Kiuhalisia ni kwamba hii mechi ukiangalia bado ni 50-50, japo kwa dakika 45 za mwanzo ni kwamba Simba wamedominate eneo kubwa la uwanja huu na kuwafanya Wydad wawe ni watumwa muda wote, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo wachezaji wa Simba wanayafanya, hasa sehemu ile ya ulinzi. Kuna makosa ambayo wanayafanya fanya ambayo wasipodhibiti kwa kipindi hiki cha wasipodhibiti wakarudi nayo kwenye kipindi cha pili yatawagharimu sana. Lakini yote kwa yote game ni nzuri sana ambalo limewashangaza hata mashabiki wa timu hii ya Wydad Casablanca, kwa sababu hawakutarajia. Walitegemea kwamba timu yao pamoja na kupoteza michezo miwili iliyopita wanaweza kufanya makubwa wonders ndani ya kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili. Matarajio yao ni kwamba ndani ya dakika 90 waweze kuwasambaratisha Simba na kujipatia pointi 3 ambazo zitawafanya wao kuwa pale nyuma ya ASEC Mimosas. Lakini mpaka sasa goma bado la moto, jasho linawatoka Waarabu hoi, na hii inawapelekea wachezaji wa Simba kwenda kujiamini zaidi. Lakini yote kwa yote, ukiangalia hii game kama itaendelea hivi, ni wazi kwamba Simba robo finali inawahusu. Wydad hii game wakipoteza, ni wazi kwamba michuano hii wataisikiliza tu na kuiangalia kwenye TV. Nini kifanyike? Ni wachezaji wa Simba kuendelea kuwa bana hawa jamaa na kuhakikisha kwamba kila mpira ambao unapigwa unatoa miguuni mwao na kuwafanya Wydad waendelee kuwa watumwa tu, na zaidi wamsikilize kocha wao Benchika anasema nini. Lakini ukiachana hilo, huyu mwamba huyu hapa, huyu ndio amewafanya Simba mpaka dakika 45 za mwanzo zinaisha kuwa kutembea vifua mbele baada ya kupangua ile penalty. Haikuwa rahisi ndani ya nchi ya ugenini, kwenye uwanja wa ugenini, mwamba anakutana na chuma cha moto anakipangua. Hii tuseme tu kwamba sasa Ayubu anakwenda kuwa mpinzani mkubwa wa Aishi Manula. Manula ajiandae, Ali Salimu ajiandae, huyu mwamba kaifuata kazi yake. Onana pamoja na wenzake kazi yao inaonekana. Kiukweli Simba hii ya saizi imebadilika. Mimi nadhani tuende tu kuwaombea wafanye vizuri, na mwisho wa siku tuseme kwamba ya Simba Yanga tunakwenda robo finali. Japo Yanga bado mambo ni magumu, lakini kwa Simba wana nafasi. Kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba wakishinda mchezo huu wa leo tayari wanakwenda kujikusanyia pointi 5, ambapo watakuwa nafasi ile ya pili nyuma ya kinara ambaye ni ASEC Mimosas mwenye pointi 7, ambapo nafasi ya tatu watakuwa ndio hao Galaxy ambao watakuwa na pointi 4. Kwa hiyo tuendelee kuiombea timu ya Simba iweze kufanya makubwa kunako uwanja wa ugenini hii leo, na kipindi cha pili waibuke na ushindi, warudi na ushindi ambao utawafanya kujitengenezea historia yao wenyewe, maana robo finali wamezoea. Sisi tunachotaka sasa ni nguvu kubwa kwa uongozi mpya, benchi la ufundi la Bwana Benchika waweze kwenda nusu fainali na ikiwezekana kwenda fainali. Hongera sana Ayoub Lakred kwa kupangua penalty hii. Wana Simba kwa sasa macho midomo inachekelea tu, ni furaha, sura zao zimekunjuka kunju. Usiku mwema.